Wewe Nasoro, futa langu. Leo hatutoki hapa hadi ujaze kitenga hicho.
Ah, hapana, siwezi.
Ila kubege juu la kiuno unaweza.
Sasa Mwantumu, mimi sina pesa.
Shenzi wewe. Sasa hapa nakwambia hicho kitenga kijae.
Angalia mavitu yote haya yanatosha mama.
Bado. Yaani kwanza hapa tunajaza hiki, alafu tunarudia tena kingine cha pili.
Sasa wewe hapo futa langu nataka mimi nioshe vyombo.
Nini?
Tena sio kuosha vyombo, kudeki.
Na utadeki kweli. Wewe unaleta kwenye shopping market kubwa kama hii, ina kila kitu, alafu unataka ubebe vitu viwili.
Tatizo pesa.
Tunajaza vitenga vitatu leo hapa.
Sasa mimi nitawalipa vinyanya mshenzi Mwantumu.
Ui, usinipigie kelele.
Wewe ndio unapiga kelele.
Jaza kitenga Nasoro.
Tutafukuzwa hapa sasa Mwantumu.
Na bibi yako.
Yaani nilijuta kuja na huyu mwanamke hapa shopping market. Alikuwa azingatii muktadha kabisa. Lakini sio kosa lake kwa sababu shopping market ilikuwa imejaza kila kitu unachokijua wewe. Kwa hiyo lazima una tamaa zake huyu angetamani tu. Nililipia bidhaa zote nilizochukua, kumbe haikuwa gharama kubwa sana, ni uoga wangu tu. Hawa hapa bwana ni Panda Inn Shopping Market, wapo Kamata hapa. Hii hapa wawa. Awa Panda Inn Shopping Market. Njoni, wapo hapa Kamata GSM Plaza, njoni.